Pendeze mahakama yako tukufu. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naitwa Nasoro Katuga, wakili wa serikali mkuu, nasaidiana na Jobu Mrema, wakili wa serikali mwandamizi, Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi, Cuthbert Mbilizi, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa mshtakiwa yupo mbele ya mahakama hii tukufu na shauri linakuja kwa ajili ya kutajwa. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tarehe iliyopita.
Samahani mheshimiwa, kwa ruhusa yako naomba nisikilize kidogo. Sio kama wakili, isipokuwa kama ndugu yake. Naomba nitaarifu mahakama yako mheshimiwa kwamba jana nilienda magereza kumuona mshtakiwa ambaye yuko mbele yako, na alinipatia nyaraka ambazo alitaka zifanyiwe marekebisho ili aweze kuzitumia leo katika shauri ambalo liko mbele yako mheshimiwa. Na ni hizi hapa. Nimeenda leo asubuhi chini hapo mheshimiwa, hawa jamaa wamenikatalia. Kwa hivyo ninaomba uruhusu mheshimiwa documents ambazo anazihitaji kwa ajili ya shughuli ya leo aweze kufuatilia vizuri mheshimiwa. Na documents zingine ni CPA, case law, Court of Appeal pamoja na maelezo yake kutegemeana na upande wa mashtaka watataarifu mahakama yako namna gani. Anasema hili sio kama wakili, isipokuwa kama ndugu, na nilikuwa nadhani. Nashukuru mheshimiwa. Yes, CPA ya hii RFA. Yes, tuende 23 Robert. Nashukuru mheshimiwa.
Ni CPA mheshimiwa. Ni CPA revised edition printed number 3.
Na hii karatasi
Nyingine mheshimiwa, hii ni the accused person's statement upon his committal for trial in the High Court, ambayo kama watakwenda huko itabidi unisikilize kwenye hii. Nimejiandaa.
Mheshimiwa, naweza kuendelea?
Mimi niko tayari.
Mheshimiwa Hakimu, kama ambavyo nime